Joel Kidibule mwenye umri wa miaka 18, yeye alikuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo, amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 8. Na Linus Kiwele mwenye umri wa miaka 50 alikuwa akijishughulisha pia na kilimo, yeye anatuhumiwa kubaka na kulawiti mtoto wa miaka 12 na yeye amehukumiwa kifungo cha maisha. Akiongea na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ICP Alan Bukumbi amesema kuwa chanzo cha matukio yote mawili ni tamaa ya mapenzi.
Lakini pia tuna kesi nyingine ambayo iliripotiwa ya kubaka na kulawiti, CC namba 105 ya mwaka 2022. Mtuhumiwa ni Linus Kiwile, miaka 50, mkulima Mkristo mkazi wa Igingiliani. Siku ya tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 22 mwaka huu majira ya saa 7 alimbaka na kumlawiti mtoto miaka 12. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Igingiliani. Alikuwa akimtendea vitendo hivyo mara kwa mara na kuwa anampa fedha ndogo ndogo 500. Lakini tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu ambao ni juzi, mtuhumiwa amehukumiwa kifungo cha maisha jela. Kwa hiyo tunataka tu wananchi wajue matukio haya yanafuatiliwa na baadhi ya kesi zinapata mafanikio mahakamani kama ninavyozisoma hapa, lakini tuwasi tu kwamba jamii kwa matukio ya ubakaji na unyanyasaji wa watoto, wazazi waendelee kuhakikisha kwamba watoto wao wanajua movement zao.
Wakati huo huo, jeshi la polisi linamshikilia Alex Peter mwenye umri wa miaka 41 kwa kosa la kukutwa na vipande 10 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 43.4. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Iringa.